Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye ni mwema kwa siku ya leo kutupa kibali kutukutanisha tena mimi na wewe. Ni wakati mwingine kwa ajili ya kipindi hiki cha Gracious Times. Ni kipindi ambacho ni kwa ajili ya kuleta maneno ya Mungu kwako. Kwa jina langu naitwa John Kabelwa, niko natumika katika kipindi hiki cha maneno ya Mungu kwa kupitia TV hii. Kwa hiyo naamini ya kwamba utapata kitu kipya katika maisha yako kwa kuweza kufuatana na mimi. Kwa hiyo neno letu katika kipindi chetu tunaingia volume ya pili, mfululizo wetu wa pili katika somo letu ya kwamba jenga msingi wako kwa Mungu ili akuhudumie. Kama tulivyo tuweza kuongea kipindi cha kwanza, wengi tumejenga misingi yetu katika hatua ambayo haina manufaa, haina mwendelezo mzuri. Misingi yetu tumeijenga misingi ambayo tumejiendea peke yetu. Lakini leo hii ni vizuri ukaweza kukaa katika msingi ambao Mungu anatamani ukae katika msingi huo ambao ni wa kufanya mapenzi yake. Nasema kwamba tutaingia katika neno letu ambalo tulikuwa tumelisoma ya kwamba ni kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 11 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu ikatuuliza ya kwamba misingi yetu, misingi ikiharibika, je, mwenye haki atafanya nini? Hili neno ni swali ambalo natakiwa ulijibu. Na maana katika maisha yako unavyoenenda, unavyofanya, unavyoishi, unaishi chini ya misingi ambayo imeharibika. Na hiyo misingi kwa kuwa imeharibika, ndio maana siku ya leo tumekuletea habari hii ili upate kuitengeneza. Na matengenezo ya misingi hii ni kumrudia Mungu. Na kumrudia Mungu ni kwa njia ya kulisikiza neno hili ili lipate kukuelekeza. Basi tutasoma kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 24 na ule mstari wa 25. Biblia inasema kwamba basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Basi kabla mambo mengine yote, ningeomba tuombe. Baba yangu Mungu mwema, uliyejaa utukufu na uweza wa ajabu, tazama e mfalme wa amani, niko mbele zako na niko mbele ya mtu huyu ambaye ananitazama na kunisikiliza. E mfalme wa amani, upate kuonekana juu yake, hata maneno haya ambayo Mungu wa mbinguni nitakayoweza kuyaleta kwake, Mungu wa mbinguni, yakapate kuleta nguvu mpya, yakapate kuleta ufufuo mpya, yakapate kuleta Mungu wa mbinguni mwamko mpya, sawasawa na mapenzi yako Mungu wa mbinguni. Uwezo wa nguvu zako na mamlaka yako Bwana yakapate kuonekana katika eneo hili Baba, ukapate kulibariki neno hili, na mbariki msikilizaji wangu, na mbariki yule ambaye anaangalia sawasawa na mapenzi yako, nikiamini kwamba Bwana uweza na nguvu zako zitakuwa juu yake, na Roho Mtakatifu ataleta huduma juu yake, atafundisha sasa na mapenzi yako, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu kamili na mwelekezaji mzuri. Nikiamini kwamba Bwana utaonekana, ni katika jina lako Yesu Mtakatifu naomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki. Kwa hiyo tuendelee na neno hili kwamba kwa kweli Biblia inasema kwamba anayesikiliza neno hili atakuwa amejenga imani yake kwenye msingi imara, ameondoka kwenye hali ambayo ni ya kujitumainia, Maana dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ambayo inaishi chini ya misingi ambayo imeharibika. Hata ukiangalia tumaini la watu walio wengi ni tumaini la kuishia hapa, sio tumaini la kuendelea mbele la kumwona Mungu, ila ni tumaini ambalo limejaa mashaka. Kwa hiyo limejengwa chini ya misingi iliyoharibika. Hata kitabu kile cha Warumi ile sura ya 3 na mstari ule wa 10, Biblia inasema ya kwamba kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Hiyo ni kuonyesha kwamba kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna hata mmoja mwenye haki, mwenye kuweza, anayeweza kuishi katika misingi iliyo kamili kamili, hamna katika dunia hii. Na jicho la Mungu lipo ili kuweza kutengeneza kitu ambacho ni kamili, kwamba wewe umeangaliwa katika vipimo vya kimungu, umeonekana kwamba huna haki ya kusimama kwa Mungu. Ndio maana siku ya leo nimekuletea ya kwamba ni vizuri ukasimamia msingi wako ukaujenga kwenye mwamba ulio imara, na huu mwamba ni Yesu Kristo, na huu mwamba ndio utakaweza kukufanya wewe usitikisike. Huu mwamba ndio utakao kufanya wewe hata katika shida zako zote uweze kumwendea yeye, hata katika matatizo yako yote uweze kumwendea yeye, kwa sababu ni mwamba ambao wenye nguvu, wenye msimamo wa kumtegemea Mungu. Lakini katika hali yako ulio nayo ya mashaka, hali ya kuyumbayumba, hali ya kuteswa teswa, hali ya kutokuleta tumaini kwa Mungu, ninakwambia ya kwamba imeonekana ya kwamba huna haki ya kusimama kwa Mungu bila kuweza kutengeneza vizuri msingi wako, kwa sababu msingi ulioharibika ni msingi ambao hautaweza kuleta matumaini. Hata ukiangalia ndoa za watu wengine, ni ndoa ambazo zimejengwa chini ya msingi ambao hauna manufaa. Unakuta watu wamejenga vizuri msingi, wamefungishwa ndoa vizuri na watu ambao wamepata kibali cha kufungisha ndoa, lakini katika maisha yao wameingiliwa na changamoto nyingi mpaka kiasi ambacho mwanamume na mwanamke hawaelewani. Kila mtu anawaza kumwacha mwenzake. Ndoa nyingi zimejengwa chini ya msingi ambao sio msingi wa kimungu. Nyingi zimeanza vizuri, lakini jinsi zinavyoendelea zinaendelea katika hali ya uharibifu. Ndio maana siku ya leo unakuta machokorani wengi, unakuta watoto wa mitaani ni wengi. Sasa unakuta hata mama naye kaachwa na baba. Utakuta mtoto anaambiwa kwamba nenda kwa baba yako huko alikopotea, nenda kumfuate baba yako, baba yako usinisumbue, baba yako hayupo, kwa hiyo usinisumbue. Kwa hiyo kitu kama hicho kinamfanya mtoto naye anapata stress ya kukosa tumaini, anajiona ya kwamba msingi ambao amewekewa sio msingi mzuri. Ndugu yangu, angalia ndoa yako siku ya leo, hebu iweke katika msingi ulio imara, hebu irudishe kwenye msingi wa kimungu, hebu achana na mambo hayo. Mimi nikupa ushuhuda kidogo. Nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa na wake wanne. Hasa wale wake wote wale alijaliwa kukaa nao kama miaka kama 5, wote wakazaa watoto. Kila mmoja alikuwa na watoto watatu, kila mwanamke ana watoto watatu. Kwa hiyo alikuwa ni tajiri wa watoto. Lakini baadaye kutokana na maisha, yule bwana ni mtu ambaye kumbe hajaweza kuweka misingi yake katika ndoa na mke wake. Ni mtu ambaye nyakati zote ni mtu wa tamaa. Kwa hiyo ikagundulika kwamba kuna watu wengine ambao wako nje. Matokeo yake wale wanawake kila mmoja akasema bora uniache, bora tutengane, bora tufanye hivi. Na kweli yule bwana alipoona makelele ni mengi, akaamua kuwakimbia wake zake. Sasa wakabaki wale watoto. Wale watoto ikawa ni kazi ya kusumbuka nyakati zote. Kila wakati wakisumbua mama zao, wanaambia nendeni msitutese kwa sababu baba yenu huko aliko anakula maisha. Sasa mtoto anajiuliza baba yangu ni nani na baba yangu yuko wapi? Kwa hiyo unakuta kwamba ni mateso na mateso juu ya watu hao. Kwa hiyo misingi imejengwa katika uharibifu. Walifungishwa vizuri, ndoa zao zikabarikiwa, lakini hawakuitunza misingi. Kwa hiyo siku ya leo ni vizuri msingi wako ukaurudisha katika njia iliyo sahihi, katika njia ambayo ya kueleweka, kama nilivyokuambia kwamba unatakiwa kuujenga msingi wako katika mwamba. Huu mwamba ni mwamba ambaye tunamwambia kwamba ni Yesu Kristo. Huyu ukijenga naye msingi, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ya kwamba tumejenga imani yetu katika misingi ya mitume na manabii, lakini wengi wamejengwa mara ya kwanza katika misingi ya mitume na manabii, lakini kutokana na changamoto zao walizonazo leo hii wameondoka katika misingi hii. Na wewe unakuta kwamba hata jamii nayo wanaoiongoza nayo imepotoka. Tutaponaje tusipoujali huu wokovu? Tutaponaje tukiondoka kwenye msingi huu wa kimungu? Wewe utakapokufa ni lazima uende sehemu ambayo unastahili ulikotoka. Sasa utakwendaje kama msingi wako umeharibika? Msingi wako hebu siku ya leo utengeneze. Ipo nafasi iliyo njema, ipo nafasi iliyo wazi kwako. Rudisha msingi wako, rudisha, warudisha hata watoto wako, warudishe, rudisha ndoa yako, rudisha maisha yako, rudisha kila kitu. Usiishi katika hali ya upotevu huu. Nyakati za kumpokea huyu Yesu ndio nyakati za sasa hivi, maana wakati umeisha. Hakuna tena wakati ambao upo. Dunia inaenda kuangamia na maangamizi unayafahamu kila sehemu iliyopo sasa hivi. Hakuna tumaini, kila mtu analilia, hali ni ngumu, hali haishikiki, maisha ni magumu. Sasa haya maisha nani anaweza kurekebisha wakati wote tunaishi katika misingi iliyoharibika? Je, huu msingi ukoje? Ndugu yangu, ni kipindi kizuri cha kukufanya wewe uweze kufanyaje kumrudia Mungu, maana huyu Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye huruma. Pamoja ya kwamba ni Mungu mwenye wivu, lakini zaidi sana yeye ni wa huruma, kwa sababu anajuta, amekuumba kwa mfano wake, lakini huo mfano wake umeuharibu kwa sababu umeharibu msingi. Sasa msingi wako ni vizuri ukaujenga katika imani iliyojaa kwenye mwamba ambao hautikisiki. Lakini katika hali ambayo unayo, unakuta kwamba maisha yako ulionayo yanaishi, yani ni huzuni, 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 mpaka kiasi ambacho hutosheki hata madhabahu ambazo unatumika. Unakuwa ni mzururaji wa kuangalia madhabahu hii, unaenda kwenye madhabahu hii, halafu tena unahamia kwenye madhabahu hii, unapima, unapima, huyu Mungu wako yuko wapi? Kasimama wapi? Msingi wako ni upi? Unakuta ni mtu ambaye huna majibu kamili ya msimamo wa kimungu, kwa sababu wewe mwenyewe umeshaharibu msimamo wako, umeshaharibu msingi wako. Ndio maana unakwenda kule, unatafuta uzima, unatafuta baraka. Kumbe baraka hata pale nyumbani ulipo unakuta ya kwamba Mungu anakubariki, kwa sababu Mungu anasema kwamba yupo moyoni mwako. Maana ufalme wa Mungu hauko kule wala hauko sehemu ile. Ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wako, na moyo wako huo ndio utakao kufanya hata umwone Mungu. Lakini sasa katika maisha yako ulionayo, maisha ya matatizo, maisha ya wasiwasi, maisha ya kujaribu jaribu huku na kule, madhabahu ulizo nazo, hata mikono uliowekewa ni mikono ya watu wengi. Ndio maana umekutana na vitu vingi ambazo vinakufanya hata usiwe na msimamo wa kuendelea na Mungu. Siku ya leo ninakuletea habari ya kurejea kwenye msingi kamili, msingi wa kimungu. Usiyumbeyumbe, usiyumbishwe na tamaa zingine. Mambo ya Mungu yako yanajitegemea. Mkono wa Mungu upo unajitegemea. Msingi wa Mungu umesimama imara kwenye mwamba ambao hautikisiki milele yote. Na wewe ukijenga kwenye msingi huo, hutatikiswa na majaribu, hutatikiswa na changamoto, hutatikiswa na magonjwa, hutatikiswa na habari aina yoyote ile, wala hutatikiswa na habari iwayo yoyote ile, ila utasimama katika msingi mzuri. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mzuri, ni Mungu ambaye anakuangalia, na ni Mungu ambaye anakujali, na ni Mungu ambaye nyakati zote anakupenda na hataki upotee. Ndio maana sauti zinakuja kwa kila aina kwa ajili ya kuelekezwa nini cha kufanya ili umrudie Mungu wako. Rudisha, rejesha msingi wako kwa Mungu ili watoto wako wapone, ili roho yako ipone, ili ukamwone Mungu wako, ili hatimaye umalize kwenye hatima ambayo ni njema. Maana Mungu wako uliye naye anakutamani nyakati zote, hata hapendezwi na upotevu ulio nao. Mungu akubariki, Mungu akukumbuke, Mungu akuinue, na Mungu akurejeshe katika njia yake. Basi hebu kwa kipindi hiki ninaomba niombe hii sala ya toba, afu baadaye nitaomba maombi juu yako. Tanifuata kwa maneno haya. Sema: Ee Mungu, wewe wanijua, sina la kujificha kwako. Maisha yangu yote yako mikononi mwangu. Maisha yangu yote yako mikononi mwako. Tangu nimezaliwa mpaka hapa nilipo, nimetenda mengi, nimekukosea mengi, mengine ninayoyakumbuka na mengine nisiyoyakumbuka. Lakini Mungu, wewe ni wa rehema. Siku ya leo, hebu rejeza msingi wangu katika sehemu ambayo ni nzuri. Rejesha msingi wangu katika sehemu iliyonyooka, ili nipate kuwa na mahusiano na wewe. Bwana, ninakuomba futa jina langu katika kitabu cha mauti. Futa jina langu katika kitabu cha waendao upotevuni. Futa jina langu katika kitabu cha waenda jehanamu. Andika jina langu katika kitabu cha watu waendao mbinguni. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Andika jina langu katika kitabu cha faili lako la mbinguni. Asante Bwana kwa kuwa umenisikia. Naamini ya kwamba umenipokea. Sasa naomba niombe kwa ajili yako. E Mungu wa mbinguni, Mfalme wa amani, Baba uliyejaa utukufu na rehema za ajabu, ninakuinua kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninakuinua kwa ajili ya mtu ambaye ananiangalia. Ninakuinua kwa ajili ya huyu ambaye Bwana siku ya leo Baba ameamua kufungua moyo wake ili kuweza kurejesha msingi wake ulio imara kwako, ili kuweza kuharibu Bwana misingi ile ambayo ameharibu na kuivunja vunja na kuanza upya. Mfalme wa amani, katika jina la Yesu ninakuja katika msingi ambao umejengwa juu ya afya yake unayoweza kuleta uharibifu kwa mamlaka ya Kristo wa Nazareti. Ninaangamiza kile ambacho kilichosababisha hata misingi yake ya mtu huyu isiweze kusimama, hata misingi yake isiweze kwenda sawasawa na jinsi unavyotaka, kumsahaulisha ya kwamba yeye ana kibali kutoka kwako. Mungu wa mbinguni, naomba msaidie, naomba mtetee, naomba muinue, naomba Mungu wa mbinguni umtetee katika yote. Ninaamini ya kwamba Bwana, uwezo wa nguvu zako, uwezo wa mamlaka yako utakuwa kwake, damu yako yenye nguvu za ajabu. Hata kama huyu msikilizaji anaumwa, kwa jina la Yesu Nazareti, hiyo ni misingi ya afya iliyoharibika, ninaitengeneza sasa, ninaleta upya kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaumba upya msingi mzuri wa uzima, ninaumba upya msingi mzuri wenye kuweza kuleta utukufu kwako, Mungu wa mbinguni, mtakatifu wa milele. Ninaamini ya kwamba Baba, uwezo wa nguvu zako na mamlaka yako yale makuu, shetani ameshindwa, shetani mwenye kuharibu haribu na kuweza kuwaletea mawazo yasiyofaa, kwa jina la Yesu Nazareti akapate kushindwa. Mungu wa mbinguni, simama na mtumishi wako, simama na mjoli wako, simama na huyu ambaye anasikiliza, simama na huyu ambaye ananitazama sasa, na upendo wako ule mkuu, rejesha misingi yake. Ni katika jina lako mtakatifu naomba na kushukuru Yesu Nazareti, amen. Amina. Basi naamini ya kwamba umenisikia vizuri. Kwa hiyo namba yangu ya simu ni 0 716 17 86 61. Kwa hiyo kama una lolote lile la kuuliza au kama unahitaji lolote lile la kiroho, ni vizuri ukafuatilia kipindi hiki na kuweza kupiga simu wakati wote. Tupo kwa ajili ya kukuhudumia, tupo kwa ajili ya kubadilishana na wewe mawazo, tuko kwa ajili ya kubadilishana, kuhamishana kutoka kwenye uharibifu kuingia kwenye uzima. Mungu akubariki na Mungu akusaidie na Mungu akufungue katika jina la Yesu. Amen.